Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kuzungumza yanayojiri huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja ya video ambayo ameiposti RUSHAYNAH katika ukurasa wake wa Instagram ni video yake safi kabisa akiwa Dubai. Sijui hapa ilikuwa ni sehemu gani, lakini ni video ndefu sana. Lakini maoni ya watu, maoni ya wadau yamekuwa ni mengi, lakini na RUSHAYNAH alikuwa anajaribu kuyajibu maoni hayo. Lakini maisha, inaonekana maisha ni safi sana huko Dubai. Na yupo sehemu nzuri kabisa, japo ya maneno ya hapa na pale kuhusiana na aliyekuwa kipenzi chake Haji Manara. Waja na wenyewe walikuwa wanazungumza mambo mengi mengi, lakini na mimi nimeona isiwe kesi, acha nikusogezee moja ya video hiyo ambayo ni ndefu sana. Tukirejea tutasoma komenti za waja wamezungumzia nini kuhusiana na video hii ya RUSHAYNAH. Fikiria umetazama moja ya video hiyo bana, ambayo ni RUSHAYNAH akionyesha maisha ambayo anaishi huko Dubai, na wadau mbalimbali wamekuja kaendelea kuandika komenti zao zikiwa nyingi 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 nyingi, lakini RUSHAYNAH naye alikuwa anajitahidi kujibu ambazo alikuwa anaweza kuzijibu, ambao alikuwa anatukana, alikuwa anaachana nao kama sisi tutakavyoachana nao. Tutapitia baadhi tu ya komenti ambazo tutaweza kuzifikia kwa uharaka, lakini kama huyu hapa alikuja akasema hivi: toka nimesikia idea yako ya ubuyu nimekuheshimu sana. Akaweka emoji za kunyosha mikono akasema akili ni kubwa sana hiyo. RUSHAYNAH yeye alikuja na kumtagi na kumweka emoji za kushukuru, akaweka emoji za makopakopa ya kutosha. Toka idea yake bana ameisikia baada tu ya DM ile kuvujishwa na Haji Sunday Manara kuwa alimuomba Kuhusu kuuza ubuyu pale uwanja wa Taifa na watu watakuwa nakatwa kwenye tiketi zao pale, lakini watu wamemheshimu sana. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, dada hongera sana, kutoka kwenye ubuyu mpaka kwenda kula bata Dubai, hakika ubuyu una faida sana. Akaweka emoji za kupiga makofi. Oh, dada hongera sana, hongera hongera, kutoka kwenye ubuyu mpaka kwenda kula bata Dubai. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, anayekuchukia akapimwe akili, akaweka emoji za kucheka, anayekuchukia akapimwe akili. Lakini RUSHAYNAH yeye alikuja akamtagi Simba TZ, huyu akasema maisha yenyewe mafupi haya ndugu yangu, maisha yenyewe mafupi haya, vipi kulikoni tena? Akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji yake safi kabisa ya makopakopa. Lakini huyu mwingine alianza kwa emoji za kucheka akasema, kwa kweli umetuweza hivi, hapo ndo banda la nini? Oh, kwa kweli umetuweza hivi, hapo ndio banda la nini? Lakini RUSHAYNAH alikuja akamtagi Peti akamwambia banda la uani, akaweka emoji za kucheka kama alivyosema Haji Sunday Manara eti amemtoa kwenye banda la uani. Oh, lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, sema nimekupenda baada ya kutoka ndoani eti sema nimekupenda baada ya kutoka ndoani, yani baada ya kuachana na Haji Sunday Manara amempenda kinoma noma, akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwani hapo ndo Shinyanga au? Akaweka emoji za kucheka, hapo Dubai ndo Shinyanga, maana aliahidiwa atarudi Shinyanga kijijini huko kwenye banda la uani. Watu wanauliza hapo ni Shinyanga. Maoni ni mengi sana, lakini huyu hapa alikuja akasema du, nimekupenda bure, una idea kubwa sana jamani. Lakini huyu hapa da, Manara hatolala leo, da mapenzi mabaya, enjoy RUSHAYNAH wangu, life is too short. Nimekupenda bure, Manara leo hata lala, mapenzi ni mabaya sana, enjoy RUSHAYNAH wangu, life is too short. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, utatulia tu hiki kiumbe, lakini utatulia tu hiki kiumbe, akaweka emoji za kucheka. Lakini Dubai gani hiyo shoga yangu, mbona kama Vingunguti? Oh, Dubai gani tena hiyo shoga yangu, Mbona kama Vingunguti jamani? Lakini huyu hapa mwingine aliandika komenti yake akasema hivi, nataka ubuyu jamani, nataka ubuyu wa buku, niletee basi shoga yangu. Shoga yake akaja akamtagi na kuletea, mtumie address mzigo paka nyumbani, lakini ushamba mzigo, lakini baby uje na ubuyu. Akaweka emoji za makopakopa. Tukiwa banda la uani, akaweka emoji za kucheka. RUSHAYNAH alikuja akamtagi Elia huyu akasema, akaweka emoji za kucheka akasema sawa, ayu wangu akaweka emoji za kucheka. Lakini komenti ni nyingi sana katika ukurasa huu wa RUSHAYNAH. Waja na wenyewe wameweka komenti zao, RUSHAYNAH naye kajitahidi kujibu. Lakini kama nilivyokusogezea video hiyo, hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.